Kuonesha ubora wa kikosi chetu tulicho nacho.
Mwalimu
Na nilitamka kwamba hakuna cha Mayele kutetema, na hajawahi kutetema na Ruvu Shooting, na hata tetema hata huko tunakokwenda kama bado ataendelea kuwepo, kwa sababu kiwango tulicho nacho sisi ni kikubwa mno. Ni changamoto tu za kawaida ambazo hakika zitaondoka, na wale wanao tudhani kwamba sisi tutashuka daraja, bado tuko mwishoni, lakini niwahakikishie kwamba mmoja mmoja sasa tunampurura, mmoja mmoja tunampurura, anarudi huku anatuachia sisi tunakwenda juu. Kwa hiyo mechi hizi zinazokuja ni mechi za kuonesha uimara, ubora na umaridadi tulionao. Kuna kitu kinaitwa ugwadu. Najua ugwadu ndicho kilichotokea leo. Kuna baadhi ya matunda ukionja testi yake kuna kitu kama ugwadu hivi, na ukishakula ukakuta ugwadu, basi sidhani kama utaendelea kukila katika hali ya raha.
Mpango wenu ukoje kuelekea leo mmepoteza mechi na Yanga?
Mkakati tulio nao ni mkubwa sana, na mechi ya leo iwe moja ya kielelezo kwamba ni kitu gani tunachokwenda kukifanya. Yanga ni kinara katika ligi inayoendelea na ni moja ya timu ambazo zinaogopwa na wengi ambao pengine hawajui kucheza mpira vizuri, lakini kwa Ruvu Shooting leo nina hakika kwamba kila mwana Yanga aliko huko, hata hapa ungewaona wamejazana hapa, hawana raha, hawana furaha, kwa sababu kiwango walichotarajia, wana wachezaji wapya wengi wameongezeka. Walidhani kwamba pengine leo wanakwenda kupata matokeo yaliyo ya nguvu, magoli mengi ya kishindo, lakini wamepata ushindi wa goli la kuzawadiwa. Hawakuwa na uwezo wa kufunga, na uwezo huo kwa Ruvu Shooting hauwezi kuwa nao.
Mwalimu Masau wanasema kwamba mabeki wenu walijichanganya, walijifunga kumwogopa Kennedy Musonda, mchezaji mpya wa Simba wa Yanga mimi.
Kwa akili yako uliona kulikuwa na kitu pale? Yaani kwa akili tu ya kawaida uliona kulikuwa na kitu pale? Msonda, ya Musonda. Musonda kwa hakika kama walifikiria ni mchezaji bonge la mchezaji, bado sana nahitaji ajifunze, na pengine aje kule Mabatini afundishwe vizuri, baadaye aje awafae Yanga kupitia mafunzo kutoka kwa wataalamu Barcelona ya Bongo. Sisi tuendelee kuhimizana wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba wasikate tamaa na wala wasione kwamba timu yao hii inakwenda kushuka daraja. Watanzania walio wengi sana wanaipenda hii timu na wanaiombea, na tuko vizuri. Changamoto za kawaida ambazo sasa tunasema zimekoma. Kuanzia mechi ya tarehe 5 tutakuwa nyumbani, na uwanja wetu wa nyumbani hautakuwa tena Uhuru. Uwanja wetu wa nyumbani kuanzia tarehe 5 tutakapokuwa tunacheza na KMC utakuwa Jamhuri Morogoro. Na hivi ninavyozungumza, vijana watapewa mapumziko mafupi kwa siku ya leo. Kesho watakuwa kambini wakiendelea na mazoezi, tukijiandaa na mchezo wa FA. Tunakwenda kucheza na Singida Big Star, na baada ya hapo kambi ni Morogoro. Na huko sasa ndo tunasema hakuna mtu kupona. Na
Masau, mlikuwa mnatumia uwanja wa Uhuru kama uwanja nyumbani, sasa hivi mmehamishia Jamhuri Morogoro. Nini ambacho kimepelekea mhamishie Jamhuri Morogoro na sio Uhuru tena au Mabatini?
ukifanya mahesabu ya kilometa, mkoa wa Pwani uko jirani sana na mkoa wa Morogoro kuliko huku Dar es Salaam. Na kule Morogoro kuna makazi yetu pia kama Ruvu Shooting. Kwa hiyo ni vema tukawa nyumbani karibu na nyumbani kuliko nyumbani mbali na nyumbani. Kwa hiyo tunasogea nyumbani karibu na nyumbani, tunatoka nyumbani mbali na nyumbani.
Wanasema milima ile ndio sababu mmehamia kule.
Milima hapana, sisi popote tunaweza kucheza, lakini kikubwa ni kuonesha kwamba tuko karibu na nyumbani. Popote tunaweza kucheza, lakini uwanja wa nyumbani tuwe karibu na nyumbani. Hapa tulipokuwa uwanja wa Uhuru, tunashukuru tumecheza mechi nyingi hapa. Tuna takriban mechi 9, mechi 4 tunacheza nyumbani na mechi 5 tunacheza ugenini. Katika mechi hizo zote 9, sisi kwa sasa hatuna cha nyumbani wala hatuna cha ugenini. Yeyote kuanzia sasa tutakayekutana naye, na wao nadhani huko waliko wameona kwamba mambo haya ni mazito na makubwa. Kwa hiyo wanajipanga katika hali ya kukutana na Barcelona ya Bongo ambayo imebadilika na iko vizuri.
Masau, wengi walikuwa wanaamini huenda Ruvu ikafungwa magoli mengi katika mchezo huu kwa sababu inacheza na timu ambayo iko kinara na ina kina Mayele, kina Kennedy Musonda, lakini mambo yamekuwa tofauti. Yanga imepata ushindi wa goli moja, lakini kwa mbinde kweli kweli. Labda kuna ahadi yote ilitolewa kwa wachezaji.
Unajua, mchezaji anayejitambua na anayejua nini anatakiwa afanye hachezi kwa sababu ya ahadi. Sisi tuliwaandaa vijana wetu katika uwezo wa kucheza mpira na walijua kwamba nini wanakifanya. Wale ni waajiriwa, hawawezi kucheza kwa kutegemea ahadi ili wacheze vizuri. Na sisi huwa hatutoi ahadi kwa mchezaji ili aende acheze vizuri tupate matokeo chanya. Sisi huwa tunawapongeza wachezaji wakishashinda, wakishafanya vizuri. Si lazima washinde tu ndo wape zawadi. Anaweza akapoteza mchezo lakini amecheza vizuri, mpongeze, mhamasishe, mtie nguvu ili aweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hao ambao huwa wanacheza wafe, wapone uwanjani, wavunjike miguu kwa sababu wameahidiwa kitu fulani, sisi ni tofauti sana. Sisi wachezaji wetu wanajua wameajiriwa kwa ajili ya kuitumikia timu, wanaingia uwanjani kucheza kutafuta matokeo chanya pasipo kuahidiwa chochote. Yaani mchezaji akisubiri aahidiwe ndipo aende kucheza kwa mafanikio, huyo fukuza, si mchezaji na hafai kukutumikia wewe.
Masau, kumekuwa na ubutu sana kwenye nafasi ya ushambuliaji. Mwalimu anazungumza nini na vijana wake kuelekea
Tatizo la Tanzania nadhani si kwa timu tu ya Ruvu Shooting, na hata wataalamu wengi wamekuwa wakilizungumza kwamba tuna shida katika strikers wetu. Tunao lakini hawako makini sana, utulivu unapungua wanapokuwa pale karibu na lango. Ni tatizo la wachezaji walio wengi ndani ya nchi yetu, lakini tunashukuru kwamba kutokana na uelewa huo walimu wanalifanyia kazi kwa nguvu, kwa spidi, kwa akili na maarifa mengi kuhakikisha kwamba yale makosa, yale mapungufu yanayofanywa na strikers wanapokuwa katika eneo la hatari, wanapokuwa katika kulishambulia lango la adui, basi anaondoka na hatimaye kile ambacho tunakihitaji kwa maana ya magoli yanapatikana pasipokuwa na shida yoyote. Na ndio sababu nikatamka kwamba kuanzia sasa mechi yetu ya kwanza ya ligi katika mechi 9 zilizosalia ni tarehe 5 pale Jamhuri Morogoro, na sisi tukiwa wenyeji. Hakutakuwa na mapungufu, nafasi zote zitakazotengenezwa yatakuwa ni magoli. Yaani sasa hivi hatuna mzaha, hatuna masiala. Ndio Barcelona hiyo sasa inazaliwa. Mungu hawezi akakupa changamoto tu, hawezi akakupitisha katika shida tu wakati anajua unao uwezo na uko vizuri, alafu kutwa changamoto. Hapana, changamoto kwa sasa tunasema basi, kinachofuata sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na wale waliodhani kwamba Ruvu Shooting inakwenda kushuka daraja mtakuja kuniuliza kwa mara nyingine siku ligi inamalizika. Sisi wala playoff hatuchezi jamani, sisi wala playoff hatuchezi. Sisi tutabaki kwenye ligi na tutafanya vyema, tutafanya vizuri. Watanzania wanaotuombea waendelee kutuombea, lakini tunao uwezo wa hakika wa kufanya vyema katika michezo hii 9 iliyosalia, na hatimaye tusalimike na tuendelee kuwepo katika ligi.
Sasa leo mlikuwa mmejipanga kuwachezesha Msondo, imekuwaje?
Unaona wana raha pamoja na ushindi walioupata. Umeona wana raha watu wa Jangwani, wananchi. Umeona wana furaha
Kama wanailazimisha hivi furaha.
Wanailazimisha lakini inatoweka kwa sababu walichokiona na kukishuhudia uwanjani si walichokitarajia. Na sisi tulitamka bila woga kabisa kwamba tunakwenda kuwaonesha kwamba sisi ni bora kuliko wao. Tunakwenda kuwaonesha na kuthibitisha ubora tulionao, kwamba pamoja na maongezeko ya wachezaji waliowaleta, basi waje wafanye hivyo kwa timu nyingine na si kwa Ruvu Shooting. Na nilitamka hadharani, hakuna nyota wa Yanga Ambao waliwahi kutamba mbele ya Ruvu Shooting, na nikasema kabla ya mechi Mayele hatapata nafasi ya kutetema, atabaki anatetemeka tu, kamata mpira, hofu nyingi, mashaka tele, atatetemeka tu kwa hofu na mashaka na hatapata goli. Nilitamka kabla ya mechi na ndicho hicho kilichotokea, kwa maana kwamba tulikuwa tunajua uwezo wetu uko juu kuliko klabu ya Yanga kwa sasa. Tuko vizuri sana, tuko imara, tuko sawa sawa. Kwa hiyo Yanga basi tu wamepata goli hilo la zawadi ambalo hawakulifanyia kazi, hakuna akili yoyote walioitumia kulitafuta, hakuna chochote cha maana ambacho wamechangia katika kupatikana kwa goli hilo. Basi tumshukuru Mungu kwa yote, lakini kwa hakika Watanzania wajue tu kwamba Ruvu Shooting ni bora kuliko Yanga.
Bila goli hilo la zawadi kingewakuta kitu.
Na
Bila goli hilo la zawadi uliloliliita kwamba kingewakuta kitu Yanga.
Ya, lengo letu leo ilikuwa ni tupate kitu kutoka kwao, na ndiyo ilikuwa dhamira yao, lakini wakati fulani bahati nayo huwa inakuwepo kwenye mpira. Unaweza ukacheza vizuri ukawa na kila sababu ya kupata matokeo yaliyo mazuri, matokeo chanya, lakini kwa sababu tu bahati haikuwa upande wako, basi ukajikuta unapoteza pale ulipostahili kupata kitu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.